Kina William.
Kina Nico Williams unataka uchukue wachezaji ambao washa miaka 30, haiwezekani. Kwa hiyo nafikiri namuelewa Hemed Morocco kitu ambacho anakifanya
Kitu gani ambacho kinatakiwa sasa kuweza kuwalinda hawa makocha? Kwa maana tumeona baadhi ya makocha wageni wakija wanawekewa mazingira safi, mikataba, lakini mpaka sasa hivi hatujasikia chochote kwa kocha Morocco kwamba amepewa mkataba na anawekewa mazingira yake sawa kivipi, namna ya kifedha.
Ni kuaminiwa na kuweza kupewa facilities za kutosha katika in terms of income na vitu vinginevyo, fedha ambazo pengine wangeweza kuwagharimia na kuwalipa wale makocha wa kigeni pengine wazilete kwa upande wa wazawa. Nafikiri inaweza kuwa ni jambo kubwa sana, na ndio maana ukijiweka katika mazingira kama hayo unakuwa bora sana. Angalia mtu kama Ibenge ashajiweka katika level yake ambayo wewe ukimfuata lazima ulipe fedha ambayo anataka yeye. Florent Ibenge, kocha wa Al Hilal. Na ndio kitu ambacho kwa upande wa sisi kuamini na kuwapa fedha nzuri, ule mshahara ambao alikuwa anapewa makocha wa kizungu wale ama kutoka raia wa kigeni, wapewe hawa, waaminiwe, wapewe hawa ili imfanye kocha afanye kazi nzuri na awe bora, na ndio maana tukiwaamini hawa na hakika kuna siku tutafanya vizuri. Ndio maana nakupa mfano mmoja kwamba timu ya taifa Nigeria ilichukua ubingwa wa AFCON mwaka 2013, fainali wanamfunga Burkina Faso. Kocha alikuwa ni mchezaji mzawa wa zamani na akawa kocha Stephen Keshi marehemu. Lakini walipita makocha wengi wa kizungu wakawa wanashindwa. Kwa nafikiri ni kuamini wanaweza kufanya vizuri.
Kwa namna ambavyo makocha wetu wanavyokiita cha kikosi, kwa namna ambavyo unaweza wakaingiliwa ili kuweza kuleta squad ambayo inahitajika pengine na mashabiki ama wadau wa soka.
Yaani kumuingilia mwalimu kwamba mimi nafikiri kocha yeye anachofanya anaangalia, huwezi kumuingilia mwalimu katika upangaji wake. Yeye anaamini ndio kitu gani ambacho anakihitaji kwa muda husika. Na umeona mechi ya jana dhidi ya Ethiopia ni mechi ambayo kwa mahitaji ya mwalimu aliamini atapanga kikosi hicho apate ushindi. Manake ile mechi ukiangalia kwa upande mkubwa ni kwamba Stars aliingia kama favorite na Ethiopia aliingia kama timu ya pili. Na hakika hata mechi ijayo dhidi ya Guinea ni mechi ambayo kwa upande wa kocha Hemed Morocco ataingia na approach tofauti, ataingia na mfumo tofauti, manake ataingia kama timu ya pili na Guinea ataingia kama timu ya kwanza. Manake hata uingiaji wa kikosi chake atapanga tofauti, manake kila mchezaji mahitaji yake yanatokana na aina ya mechi ambayo anakwenda kukutana nayo. Inawezekana mechi ile akuanza Mudathiri, mechi ile akaanza Mudathiri, labda mechi ile ya kwanza Mwamnyeto anaweza kaanza. Kwa mfano nikupe mfano mmoja mzuri. Faida kubwa Mwamnyeto amekuwa na ubora katika mipira ile ya juu, aerial balls ama aerial duels, amekuwa bora sana. Pale Guinea kuna mshambuliaji wao anaitwa Serhou Guirassy. Huyu ni nyota au mechi ijayo ya Guinea. Huyu Serhou Guirassy alikuwa nyota ambaye alikuwa anaitumikia VfB Stuttgart ya Ujerumani, sasa hivi amejiunga na Borussia Dortmund. Ambaye msimu uliopita akiwa na Stuttgart alifunga magoli 28. Kapita timu nyingi, Rennes, si Axel za huko. Yule ni hatari kwenye mipira ya vichwa na height yake ni mrefu. Sasa tunakwenda kukutana na Guinea. Inawezekana mwalimu Hemed Morocco kaingia na mfumo kumweka pale Mwamnyeto ili aweze kubatu katika mipira ile ya hewani. Maana ukiangalia ukimweka Baka na Job, kuna muda mpira ya hewani inaweza inatupa wakati mgumu. Ndio anaruka, sio kwamba aruke, lakini ni mechi ambayo pengine kwa mwalimu kwa aina ya mechi mpango wake anaweza kaanza na baadhi ya nyota ambao hawakuanza mechi iliyopita. Kwa hiyo kila mechi ina mahitaji kutokana na aina ya mechi ambayo wanakwenda kukutana nayo. Cha msingi ni kuamini na kuamini ambacho anakifanya kocha Hemed Morocco.
Kuwaleta makocha wazawa inakuwa ni kama uzalendo katika mchezo, na hasa pengine ni kitu ambacho kinaongeza chachu kwenye masuala ya kupata matokeo. Kuna haja ya kuzalisha makocha wengine ama kuwapa nafasi makocha wengine wazawa kuliko kuendelea kuwapa nafasi hawa kina Morocco na Mgunda ambao tumezoea kuwaona.
Kuna haja na ndio kitu ambacho kwa upande wa TFF kwanza niwapongeze kupitia kwa mkurugenzi wa ufundi Oscar Mirambo, wamekuwa wanafanya hivyo. Kuna kozi mbalimbali zinafanyika. Hivi karibuni kulikuwa na CAF Diploma A ilifanyika kule Mianjani Tanga, na ni kozi ambayo hata kwa upande wa Yusuf Dabu alikwenda kusoma ile kozi, maana yake unakwenda kuzalisha makocha wengi, na ndio kitu ambacho wanafanya sasa hivi. Kwa hiyo nafikiri idara ya ufundi ya TFF imeona hilo, kuna haja ya kuweza kuzalisha makocha wengi ili waje kuwa wengi baadaye kusaidia, na ndio kitu ambacho wanafanya hivyo. Nafikiri tujifunze kwa upande wa walichofanya Burundi. Burundi waliamini sasa ubora wao wakiweza katika upande wa makocha kuwazalisha, na ndio maana kweli waliweza kutenga fungu wakawachukua wakaenda kuwasomesha huko Ulaya wapi kina kazi kipindi kile wakaenda mpaka Barcelona huko. Mwisho wa siku sasa hivi ukiangalia kwa ukanda wa Afrika Mashariki makocha wengi ni kutoka Burundi. Maana kuna project ambayo aliandaa ikaja kuweka Ama kufanya kazi baada ya misimu mitatu minne kwa mbele. Na kweli sasa ukiangalia kila kocha anatokea Burundi, anatokea wapi? Kwa hata Coastal Union anahusishwa na kocha kutoka Burundi, maana yake wamezalisha wengi. Kwa hata kwa sisi hapa nafikiri mara baada ya miaka mitatu minne inawezekana tukazalisha makocha wengi, maana sasa hivi wengi wanaingia darasani kusoma hizi kozi mbalimbali, na ni kitu ambacho kizuri katika upande wa taifa letu.
Naamini hapo itakuwa imeeleweka kwa namna ambavyo umeelezea. Tuendelee kudumisha uzalendo, tuwape nafasi makocha wazao. Tumalize na hii. Mchezo wa mwisho wa pili tunaenda kukutana na Guinea, si ndio? Pengine namna ambavyo umeona kikosi kilianza katika kipindi cha kwanza, ukaja kipindi cha pili, baadhi ya mabadiliko yalifanyika. Kuna namna ambavyo uliona timu inacheza, pengine unatarajia kuona kikosi cha namna gani, ambo ulipenda kuona kocha Morocco aanze na wachezaji wa aina gani katika first 11 yake?
Kwanza ni mechi ngumu. Ugumu wa Guinea ni kutokana kwamba wamekuwa bora kushinda sisi katika eneo zima la quality ya mtu mmoja mmoja, lakini katika mechi kunakuwa nacheza as a team, ndio kitu ambacho nafanikiwa, na hakika kwa upande wa Hemed Morocco atakuwa ameona hicho kitu na atakifanyia kazi, kama ilivyokuwa mechi ya Stars na Zambia, aligundua ubora wa Zambia kwa nyota mmoja mmoja, wana nyota wengi ambao kwa Ulaya kina Patson Daka, lakini akaamua acheze as a team kwa kucheza as a kukaba zone marking na alifanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0, na ndio kitu ambacho anakwenda kufanya hivyo hivyo katika mechi ya Guinea. Maana yake Guinea wana nyota kibao ambao wamekuwa bora, akina Naby Keita ambaye ni nahodha wa timu, akina Guirassy hao wamekuwa bora sana, wako Borussia Dortmund huko, Naby kalipita mpaka Liverpool, Keita. Kwa hiyo ni timu ambayo ukiangalia in terms of quality wamekuwa bora sana. Kwa hiyo kitu ambacho atakifanya kwa upande wa Hemed Morocco, atapanga kutokana na aina ya mechi ambayo anakutana nayo. Maana Guinea ukiangalia hata katika upande wa rank ya CAF ipo juu kutushinda sisi, ana yuko nafasi ya 77 huko. Sisi 114 siku. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo wametuacha kidogo mbali, na hakika kwa upande wa Morocco Hemedi, nidhamu ama kuheshimu wapinzani inawezekana kama ndio silaha yetu na kwenda kuwaadhibu, aidha kuweza kukabia mstari wa kati ama mstari wa chini na kuwanyima uhuru ama nafasi kina Naby Keita kuweza kuonya mianya na kuwafanya kuweza kuwaadhibu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ana uwezo kufanya kitu kama hicho. Hemedi Morocco alifanya hivyo mechi dhidi ya DR Congo kwenye AFCON, akawanyima uhuru viungo wa DR Congo, tukagawana alama. Aliwanyima uhuru mechi ya Zambia, tukagawana alama. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa upande wa Hemedi Morocco na hakika kwa ubora wa Guinea naona bado kuna nafasi kubwa ya kuweza kufanya vizuri, aidha kupata alama 3 ama kupata alama 1.
Unaweza kututajia kikosi ambacho pengine kitaanza na kitaleta matokeo kwa namna ambavyo uliona kinacheza hapo jana?
Naona kuna nafasi kubwa ya golini kuanza Ali Salim kama kawaida, lakini namba 2 naona kucheza pale kwa upande wa Lusajo Mwaikenda. Namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala. Namba 4 naona kuna uwepo wa Dickson Job bado, na namba 5 atacheza Ibrahim Bacca. Lakini namba 6 kuna nafasi kubwa ya kuweza kuona uwepo wa Himid Mao kama kawaida, though jana amesemwa sana, lakini naona bado Himid Mao anaweza akacheza hiyo namba 6. Lakini namba 7 upande wa pembeni kule naona nafasi kubwa sana kuweza kucheza kwa upande wa Edwin Balua. Namba 8 namuona Mudathir Yahya Abbas akaweza karejea kaanza, lakini namba 9 namuona pale anaweza akacheza Waziri Junior, namba 10 Fei Toto na 11 kaanza Clement Mzize.
Kwa kile alichokionyesha amekuwa bora sana kwenye eneo la pembeni.
Ya kabisa amekuwa bora ukimweka kati, ukimweka pembeni amekuwa bora katika maeneo kama hayo.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
UBA TV, excellence is our signature.